Binadamu tuna tabia mbalimbali. Mara nyingi tabia ambazo tunazo ndizo ambazo hutugawa katika makundi ya mafanikio. Binadamu waliofanikiwa wana tabia zao na binadamu ambao hawajafanikiwa wana tabia zao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Kama wewe ni moja kati ya wanadamu wanaotamani kufanikiwa katika safari ya maisha, ni vema ukaiga tabia za binadamu waliofanikiwa, kwani kuiga mambo mazuri kwa binadamu wengine si jambo baya. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia tabia 5 za binadamu waliofanikiwa ambazo ukiziiga huenda nawe ukawa miongoni mwa binadamu watakaokuja kufanikiwa kuliko binadamu wengine. Kama wewe ni moja kati ya binadamu waliovutiwa na mada hii, basi video hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili yako. Inawezekana unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Kama ni hivyo, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni tabia za binadamu waliofanikiwa ambazo hata wewe ukiziiga huenda ukafanikiwa kama wao. Namba 1, asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa wanaishi wakiwa na malengo ambayo wamejiwekea katika maisha yao. Mstari wa maisha ambao unawatenganisha binadamu waliofanikiwa na maskini ni lengo la maisha. Binadamu waliofanikiwa walijiwekea malengo fulani katika maisha yao, alafu maisha yao yakawa yanaendana na malengo ambayo wamejiwekea. Lakini asilimia kubwa ya maskini wanaishi wakiwa hawana malengo yoyote ambayo wamejiwekea katika maisha yao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Kujiwekea malengo ni kanuni mojawapo ya mafanikio. Kama utakuwa mwanadamu ambaye unaishi bila kuwa na malengo ambayo umejiwekea, hautaweza kufanikiwa, kwa sababu hata mafanikio huwa yanapimwa kwa kuzingatia kiwango cha mtu kutimiza malengo yake. Unaweza ukatimiza malengo kwa asilimia 5, 10, 15, 95 au wakati mwingine asilimia 100, na unaweza kuyapima yote hayo kwa kulinganisha kile ambacho umekipata ama kile ambacho umekifanya na malengo ambayo umejiwekea. Lakini kama hauna malengo yoyote ambayo umejiwekea, utajipima vipi? Ninakushauri, kama wewe ni moja kati ya binadamu wanaotamani kufanikiwa, hebu jaribu kuiga tabia hii kwa binadamu waliofanikiwa. Haijalishi wewe ni nani, upo mkoa gani, kabila lako ni lipi, upo dini gani. Kama unahitaji kuwa miongoni mwa binadamu waliofanikiwa, jiwekee malengo. Na kwa sababu kujiwekea malengo peke yake hakutatosha kufanya ufanikiwe, jiwekee malengo alafu badili mwenendo wa maisha yako. Maisha yako yanatakiwa kuendana na malengo ambayo umejiwekea. Kama unatamani kuwa mtu fulani katika maisha, hakikisha maisha yako yanaendana na nafasi ambayo unaitamani katika maisha yako. Namba 2, asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa wana tabia ya kufanya uchaguzi wa marafiki wa kuambatana nao katika safari yao ya maisha. Wakati mwenzangu na mimi ukijenga ukaribu na kila mwanadamu ambaye unakutana naye katika safari yako ya maisha, binadamu wengi waliofanikiwa hawapo kama wewe. Wao wana tabia ya kuchagua watu wa kuambatana nao katika safari yao ya maisha. Mara nyingi binadamu hao huangalia ni wakina nani ambao watakuwa supportive katika malengo yao, ni wakina nani ambao hawatakuwa vikwazo katika safari yao ya mafanikio. Kwa sababu katika idadi ya watu ambao unaambatana nao katika safari yako ya maisha, wapo baadhi ambao watakuwa vikwazo. Wakati wewe unatamani kusonga mbele, wao watakuwa wanakuvuta ili uweze kurudi nyuma. Kama unatamani kuwa miongoni mwa binadamu waliofanikiwa katika dunia, usiruhusu kila mwanadamu ambaye unakutana naye awe rafiki yako. Kuwa na uchaguzi wa marafiki. Ukibaini mtu fulani anafaa kuendana na wewe katika safari yako ya maisha, basi muweke karibu na maisha yako. Ukibaini mtu fulani atakuwa kikwazo kwa namna yoyote katika maisha yako, muweke mbali na maisha yako, kwa sababu kama ukiruhusu kila mtu awe karibu na maisha yako, huenda ukaipoteza nafasi ya kufanikiwa, kwani watu wengine huwa ni sababu mojawapo ambayo hupelekea baadhi ya watu washindwe kufanikiwa katika maisha yao. Namba 3, Binadamu wengi waliofanikiwa katika maisha wanapoamua kufanya jambo fulani lenye manufaa katika maisha yao, huwa hawahofii macho wala maoni ya watu wengine. Asilimia kubwa ya binadamu wanapotaka kufanya vitu fulani katika maisha yao, wengi wanapenda kuona watu wengine wanasema nini kuhusu wao. Na binadamu wengi wenye tabia kama hii ni vigumu kufanikiwa, kwa sababu unapoishi kwa kuangalia maoni ya watu wengine juu yako, hautafanikiwa kwa sababu hautaishi maisha yako. Kumbuka, kila mwanadamu ndani yake analo kusudio ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea, na kusudio la mwanadamu mmoja hutofautiana na kusudio la wanadamu wengine. Inawezekana wewe ni moja kati ya wanadamu ambao Mwenyezi Mungu ameweka makusudio makubwa ndani yao. Watu wanapoona unaanza kufanya jambo fulani, wanaweza wakaona kama umechanganyikiwa. Wapo watakaokucheka, wapo watakaokuita na kukushauri kuwa unachokifanya ni uenda wazimu. Ni vema uachane nacho kwa sababu unapoteza muda. Utakutana na maneno ya kila aina. Kama utakuwa moja kati ya watu wanaohofia maneno ya watu, huenda ukaachana na ndoto ambayo ingekuja kubadilisha maisha yako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa walipita njia ambazo watu wengi hawajazizoea. Walifanya mambo ambayo binadamu wengine wanahofia kuyafanya. Unapoamua kufanya jambo fulani kwa sababu unahitaji mafanikio katika maisha yako, usiogope watu wengine watakuonaje, wala usiwe na wasiwasi watu wengine watakuwa na maneno gani juu yako. Wewe endelea kufanya tu, na hii ndiyo tabia ya binadamu waliofanikiwa. Namba 4, asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa hawana utamaduni wa kuhifadhi fedha, bali wao wana utamaduni wa kuwekeza fedha katika biashara mbalimbali. Tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya maskini wana kawaida ya kutunza fedha kwenye akaunti zao za benki, na benki inapata faida kupitia fedha ambazo wao wanazihifadhi katika benki. Lakini asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa wao wana kawaida ya kuwekeza fedha katika biashara mbalimbali. Ina maana fedha zinakuwa katika mzunguko na zinakwenda kuzalisha fedha nyingine. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kama utakuwa moja kati ya wanadamu wenye utamaduni wa kuhifadhi fedha, utajikuta kila pesa ambazo unazipata unazitumia kidogo kidogo mpaka zinaisha. Lakini kama utaiga tabia kwa binadamu waliofanikiwa, ukaanza kuwekeza fedha, ukipata fedha unaziingiza katika mzunguko, basi utajikuta wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanakwenda kufanikiwa, kwani fedha iliyowekezwa huenda kuzaa fedha nyingine, lakini fedha iliyohifadhiwa haiwezi kuzalisha chochote zaidi ya kupungua na hatimaye kuisha kabisa. Namba 5, binadamu wengi waliofanikiwa hawana utamaduni wa kuwa na matumizi makubwa kushinda vipato vyao. Moja kati ya mtihani ambao unawashinda binadamu wengi katika uso wa dunia ni kuhakikisha matumizi yao yanakuwa chini kuliko vipato vyao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Kanuni mojawapo ya mafanikio ni kuwa na matumizi ya chini kushinda kipato. Kwa mfano, kama unaingiza 10,000 kwa siku, lazima matumizi yako ya siku yawe chini ya 10,000. Ina maana katika 10,000 hiyo hiyo upate fedha ya kuwekeza, upate fedha ya akiba, lakini pia upate fedha ya kutumia. Lakini cha kushangaza, binadamu wengi wanapopata fedha huingiza yote katika matumizi, na mwisho wa siku hujikuta katika madeni ama hujikuta wakishindwa kutimiza malengo yao kwa sababu tu matumizi yao huwa yanakuwa makubwa kuliko vipato vyao. Binadamu wengi waliofanikiwa huwa hawakubali matumizi yao yazidi kipato chao. Hata wewe ukiiga tabia hii, ninakuahidi utakwenda kuwa miongoni mwa binadamu waliofanikiwa kuliko binadamu wengine. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.